Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Baada ya siku chache zilizopita Kinasa Tajiri Msukuma kupata skendo ya kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, ameamua kukata shauri na kuvunja ukimya kwa finally kuamua kuoa. Na ameshare video pamoja na picha mbalimbali za matukio mbalimbali yanayohusiana na harusi ambayo ameifunga, lakini pia ameshare jumbe mbalimbali, mmojawapo ukiwa ni huu ambao aliweza kuandika akisema, si mnarijua lile ngoma kubwa kabisa linalosumbua mpaka leo kutoka kwa msanii mkubwa kabisa kutoka Tanzania na East Africa kwa ujumla, Rayvanny Chui akiwa na Tanzania na Icon Diamond Platnumz, nalo likawaka kwenye harusi yangu, mambo yakawa ya moto, sio mchezo kabisa, ila mnaona ni bora tulale kwanza, kesho tutaendelea. Watu wangu wa nguvu na wapenda sana na niliwamisi sana pia, nashukuru nimevuta jiko. Yes, ndicho alichokiandika Kinasa Msukuma Tajiri, na watu wengi kwenye comment section wakatoa maoni yao wakidai kwamba hicho anachokifanya ni kufunika kombe mwanaharamu apite, na kwamba ukweli ni kwamba bado anaisadiki na kuitukuza michezo ya mapenzi ya jinsia moja. Wadau wametoa maoni kwa wingi sana na ninakwenda kuyasoma, lakini pia wewe uliyetenga muda wako kupita hapa, tafadhali toa pia maoni yako kwenye comment section, nitapita kusikia mtizamo wako kwenye haya ambayo nimekusogezea. Kuna huyu amesema, ila wanawake tutafika mbinguni, tumechoka sana. Yaani ameshuhudia kabisa jamaa anajihusisha na vitu vya aina gani na bado kamruhusu. Kwa sababu anasema harusi yenyewe mbona imejaa wanawake wengi sana kuliko wanaume, walikuwa ni kitchen party au wanafunda bwana harusi nini? Watu wana mishangao. Kuna mwingine anasema hivi, huyo mke atakoma na kujuta, ataliwa tako mpaka kome. Kuna anasema kama mwanaume mwenyewe ndio huyo ndugu yangu, bi harusi ajiandae kuliwa matako. Kuna mwingine amesema wanawake wengine ni ya kujitakia hivi, na skendo zote zile ambazo jamaa nazo bado ameruhusu kuolewa naye. Watu hawaamini na wanaona kama ni mzaa hivi. Kuna mwingine anasema huyo dada kila siku atachoma power safe kwa ajili ya kuua UTI, maana jamaa na michezo ile ni damdam. Watu wengi wameconcentrate kwenye kumhurumia bi harusi wakiamini amechagua njia isokuwa sahihi na huenda ikamtesa sana, kwa sababu mwanaume ambaye yupo naye dhahiri anajihusisha na vitu ambavyo lazima ni ngumu sana kuviacha. Mtakumbuka Hakika Ruben baada ya video yao yeye na Hakika Ruben ya mapenzi ya jinsia moja kuvuja, waliitwa polisi na Hakika Ruben alikasirika sana kwa sababu Kinasa Msukuma alimkana na akaongea mengi sana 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 sana. Sasa niambie mpenzi mtazamaji, wewe umeichukuliaje hii ndoa ya Kinasa Tajiri Msukuma na mkewe huyu? Tafadhali funguka maoni yako hapo kwenye comment section na mie nitapita kusikia mtizamo wako. Lakini pia tafadhali endelea kuchagua Magic World TV, subscribe, like, comment, lakini pia tafadhali na kuomba ushare na wengine waje kujumuika, na kwa pamoja tuendelee kufurahia mazuri mengi kutoka hapa na sio kwingineko. Kwa sasa sina la ziada, naomba nikutakie siku njema, nikukumbushe pia na kupenda sana na kuthamini, japo sina la ziada kushare na wewe zaidi ya kukuaga nikikwambia kwa heri.